Watajwe majina hapa. Mwaka uliopita tulisema wafugaji kwamba ng'ombe zikiletwa anatoa faini ya 100,000 kila zizi aliyewekewa kwenye shamba lake.
Iko eneo la Mwabasabi. Juzi Mwabasabi wamebaka msichana mmoja anafanya kazi nani Red Cross, kulikuwa na sherehe pale.
Hata kwenye kukimbia alikimbia kwa sababu vurugu ilikuwa ni kubwa. Mimi waliniweka kati. Nashukuru labda hata taaluma yangu ilinisaidia, lakini wangeniua. Walinishambulia sana. Hiki kidole kimevunjika. Huu mkono umevunjika. Niko kwenye matibabu. Tena wakati wanatekeleza hilo wanasema tomara kiko tomara kito abasabi bakulepa. Kwa hiyo ina maana matajiri mnawaruhusu wapige watu ili nyinyi mlipe.
Yangu wananchi, na mimi ni mwananchi na haki ya kuongea.
Sasa wewe ni mmoja.
Hao watu walikuja.
Nyamaza kwanza basi.
Ukienda huko watu wametokea Kasori, wametokea wapi, wametokea wapi, kabla ya kutua waliuona uongozi.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa alafu huyo aendelee.
Simama hapo. Karibu.
Mwenyekiti, iko hivi, ndugu yangu Rugaila anataka kuweka siasa
Wakati watu wanakufa wanaumia.
hili jambo, na mimi nilitaka niseme kwamba ujio wa hawa watu wamepitia kwenye uongozi tuliouchagua sisi. Umenielewa mwenyekiti?
Sawa.
Sisi hawa hawa ndio wahanga tulioumizwa. Tunapeleka kesi kwa mwenyekiti aliyepokea wahalifu.
Ni kilio kwa wananchi wa kata ya Magu mjini wanaojishughulisha na shughuli za uzalishaji wa mazao mbalimbali katika bonde la Mto Simiyu ambako huzalisha mazao ya aina mbalimbali. Kufuatia wimbi la ongezeko la mifugo na wenye viti wa mitaa wakitajwa kwa vinara wa kupokea mifugo hiyo ambayo haina maeneo ya malisho na kugeuza mashamba na mazao ya wakulima kuwa ndio malisho ya mifugo hiyo. Imeibua mgogoro mkubwa ambao umepelekea wananchi kulalamika kwa mheshimiwa diwani wa kata, huku makundi ya wachungaji hao ambao wanatajwa kuwa vijana wasiokuwa na maadili huvamia maeneo ya mitaa na kufanya vurugu mbalimbali ikiwemo kushambulia watu kwa kupiga fimbo, lakini pia wakati mwingine wanapokutwa katika maeneo ya mashamba ambako huweza kuyageuza mazao ya wakulima kuwa machungio, wanawashambulia na kuwapiga mikono, na watu kadhaa wamelalamika kuvunjwa viungo mbalimbali vya miili ikiwemo kuvunjwa vidole pamoja na mikono, huku mmoja wa wahanga wakubwa akitajwa alishambuliwa hapo jana usiku wa kuamkia tarehe 7 ambapo amevunjika mikono miwili yote na yuko hospitali ambako anaendelea kupatiwa matibabu. Kilio cha wakulima juu ya uharibifu wa mazao yao, usalama wa mazao na mali yao ambayo wamejikita na wanalisha mazao katika maeneo makubwa, jambo ambalo limezua taharuki na kuleta sintofahamu na hatima ya mazao hayo. Wakulima wameamua kulalamika. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Magu mjini Mheshimiwa Mashaka Matias akishirikiana na mtendaji wa kata pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi sasa wameamua kuwaambia bye bye wafugaji waweze kuondoka mara moja katika eneo walilovamia na kuja kuegesha mifugo yao katika kipindi hiki cha kiangazi. Aidha, mazao yameendelea kuharibiwa na huku wafugaji wakitajwa kwamba wanaweza kulisha mazao hayo hata nyakati za usiku, pamoja na vitendo vingine visivyokuwa vya kibinadamu. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata amesema sasa watoke, na Chama cha Mapinduzi kikisema kwamba wamechoka kuvumilia.
Pale kituoni kwa mwaka huu, Mheshimiwa Diwani, kuna kesi za wakulima si chini ya 34, lakini kwa wafugaji hawana faili hata moja la kulalamika, wanaonewa na wakulima. Kwa maana hiyo, ukiangalia lesho, wanaoumia wanapata hasara ya mazao, wanapata vilema vya maisha ni wakulima. Sisi ni akina nani tuwatetee wafugaji halafu wananchi wazidi kuumia? Lazima watoke. Na mimi nikuombe afisa mtendaji, neno wafugaji watoke isiwe kama sera. Na nashukuru Lugaila amefika hapa, ni mfugaji, na mimi nitamke hadharani, si unafiki, watoke.
Mtendaji, tumekaa na wewe hapa, nafikiri ilikuwa mwezi wa 10, ukasema ng'ombe wanahama. Ninazungumza kupitia mamlaka ya mji. Yaani hata yule aliye na ng'ombe huku mjini, mamlaka hairuhusu. Sasa unapozungumzia wale wanaokaa na ng'ombe kule, hivi sisi tuliohamisha, sisi sio binadamu? Hatukuhitaji kunywa maziwa?
Afisa mtendaji, mwenyekiti wa maendeleo, ng'ombe wahame ili tuone ustawi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejenga mazingira, tunasubiria tena mambo mengine. Lakini tunapofika mahala tunabagua, haya hawa wahame, hawa wabaki. Ng'ombe cha mama tulala mtajimanile. Kuna ng'ombe wa kulisha, akikanyaga kwenye tuta, tafuta tena mtu aje atengeneze. Sheria ya ardhi inasema kila mmoja atumie ardhi yake. Kama una ng'ombe, nunua shamba, wachunge kwenye eneo lako. Lakini sisi kwa ustaarabu tulionao ni waungwana. Mtu anakuja anachungia kwenye eneo lako. Nolokota aliko mchere. Kwa hatua hii sasa hatuwezi tukabembelezana. Ni lazima mifugo wahamishwe. Kila mmoja anajua alikoenda, alikotoka, wahamishe ng'ombe. Hatuna maneno mazuri sana ya kuambia watu hao wanaomwaga damu hao. Hatuna mazungumzo ya kuwafanya kwamba tuwarudishe. Matokeo yake vita yetu itakuwa ni kubwa kuliko kawaida. Sasa mimi nasema nitafuatilia kwa ukaribu sana, watimize yale wanayoyasema. Kila ofisi tutafika, na nzuri zaidi tutahamasishana. Unanisikia diwani? Tutahamasishana kama wananchi walivyosema, ili ng'ombe wafanyeje? Watoke.
Nianze kwa kurudia kwamba kurudia usemi wa Rugaila kwamba walianzia kwa nani, kwenye eneo au kwenye uongozi, si ndio maana yake? Ulikuwa unasema hivyo, hao wenye ng'ombe waliokuja. Sisi tunasema we kama ulianzia kwa mwenye eneo kamwambia kurudishia hela yako, kama ulianzia kwa mwenyekiti akurudishie hela yako, kama ulianzia kwa diwani nirudishe hela yako. Tunachotaka ni amani. Tumechoka,
Safi.
tumechoka. Huruma zetu zimetufikisha hapa leo. Tunapoteza muda wetu, tungekuwa kwenye shughuli za kuingiza. Nirejee tena kwenye tamko langu nililosema awali. Mtendaji, ninakuagiza ng'ombe watoke. Mgambo tunao, nguvu ya umma ipo vizuri. Nguvu ya umma huwa ina madhara yake. Kwa hiari wakatoke. Leo tunaweza tukafanya hilo zoezi kuhakikisha tunawasafisha na kuwasindikiza kwa amani. Unaona? Kwa sababu mmeshindwa kutuheshimu. Na niseme kitu kimoja, mtendaji, yapo madhara ninayafahamu, tuziweke hizi tahadhari. Na wananchi wote, ukiona ng'ombe wamo humo, piga simu kwa mtendaji. Kama hapatikani, piga kwa mwenyekiti. Kama hapatikani, nipigie. Zote haziwezi kukosa. Tutatafuta wakamataji. Wana mtindo wa kukaa pembezoni na wanakuja. Zizi hawana, wanakuja. Kama Rugaila yuko pembezoni, kata nyingine. Na mimi nimesema kile kiunga unachoingiliaga unanivurugia miti, takudai hata milioni 20. Mimi nasema ukweli kama utani hapa. Wameshageuza ule msitu pale kwetu kuwa ni panda la ng'ombe. Lile ni shamba. Ninatoa tahadhari hiyo. Yamesemwa mengi. Watu wamevunjwa mikono, wanalishwa. Watu wamejeruhiwa majeraha ya kudumu. Watu wamepigwa ngeo. Halafu nashindwa kuelewa, wafugaji mna vikao vyenu, mnashindagwa nini? Sasa sisi tumeamua mtoke na watoke kweli kweli. Tutakuja kukaa kikao kama hiki sasa. Kama tutahitaji ng'ombe wa kulima, tutakuwa tunawapa utaratibu, unawaleta wakimaliza kulima unaenda, kwa sababu kitendo cha jana ni ashirio baya sana, na mpaka kufika kukaa na kutafakari kwamba niite mkutano wa vitongoji viwili ambavyo kimsingi ndivyo vinahusika Na mapokezi haya, lengo ni kuhakikisha watu wanaishi kwa amani.
Mgonjwa ndio mpokeaji wa ng'ombe mwambao huo. Shamba lilotumika kuchungia hizi kupokea ng'ombe Mboje. Sawa? Lena yuko hapa. Eneo lenu linapokea ng'ombe. Tutaongea tu baadaye, utakuwa tu ng'ombe. Na nafikiri kwamba hata mwaka jana nilifika kwenye lile eneo, mwaka jana nikatoa ng'ombe na nikakuomba uje. Lakini pia mzee wetu hapa amesema hizi ng'ombe zinapofika hapa, si ndio, wanawasili kwa nani, si ndio? Maana kwamba kwa ufuatiliaji wangu wa 90% penye kosa hivi tukiri kosa, uongo?
Ndio.
Hata wenye viti wetu wana changamoto. Ndio namba moja. Kwa maana kwamba ng'ombe nimekuwa natoa kila mwaka, diwani anaagiza natoa ng'ombe, natoa ng'ombe, natoa ng'ombe. Sasa kila mwaka itakuwa ni kutoa tu ng'ombe. Sio jambo ambalo ni rahisi. Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba alikuwa hata pale mheshimiwa diwani, sifikiri kwamba swala la ng'ombe alivyoliomba huyu lina ladha sana ya kusubiri hata kesho. Sidhani. Mheshimiwa diwani, kwa sababu swala la ng'ombe limekuwa ni kero. Swala la ng'ombe karibu na mzee wangu hapa. Unakumbuka kwenye ile sherehe ambayo tulialikwa na DC pale kwenye ile nyumba mpya. Wachunga ng'ombe wakavunja vioo vya ile nyumba. Mnakumbuka usiku kwenye sherehe. Nguzo mbili pale. Mnakumbuka. Tukakamata watu, matajiri wanaona watoa watu. Hawatusaidii kuona kwamba hili jambo ni kero na karaha. Hili jambo la ng'ombe sio kama nalizungumzia walizungumzia hivi. Tusipochukua hatua kali kali na maamuzi magumu, hatuwezi kudumu. Sasa hivi ukienda sokoni, mahindi yako juu. Watu wanalima pale kilimo cha umwagiliziaji, wananunua mafuta, wanamwagilizia, lakini mwenye ng'ombe yuko nyumbani kule. Wasimamizi ni wakorofi kupita kiasi. Hata nikianza tu kwa Lena, huyu Lena anajua nimeongea mara kwa mara kuhusu msimamizi wake, mara kwa mara, mara kwa mara, hata yeye yuko hapa anajua. Na kumbukumbu za simu zangu huwa namrekodi, namwambia matukio anayofanya kwa msimamizi wake. Unatuma watu, ng'ombe zimekula mazao, Lena njoo, ni mzito yeye kuja, anatuma msimamizi. Lakini ng'ombe sawa analipa, ni kulipa sawa kwa analipa kwa matukio. Lakini kwa nini awe yeye mara kwa mara? Ni kwa nini? Kwa mimi nilivyokuwa nafikiri, kwa mimi binafsi, ingawa viongozi wangu pia wataongea hapa, hili jambo leo si la kulala nalo. Tukitoka hapa ng'ombe zitaondoka.